Haya ni matairi. Matairi yenye matumizi mengi, matumizi yasiyokuwa na kikomo. Mara kadhaa unaweza ukayaona yametupwa ama yamewekwa tu bila kazi. Kiuhalisia, uchakavu wa tairi si kikwazo kwa wabunifu kuyatumia kujipatia kipato. Safari ni ya kuelekea Mbagala Kongowe. Tunapita katika daraja la Mzinga na hatimaye kufika hapa Mzinga, ambapo tunakutana na wajasiriamali waliojiunga kwa nia moja ya kutengeneza majiko kwa kutumia nyaya za matairi. Haikuwa rahisi kwao kubuni majiko haya, lakini juhudi zao ziliwafanikisha kutengeneza jiko la namna hii.
Shughuli hii tuna muda tuseme kwa ujumla yapata miezi 9 sasa baada ya kuanza uzalishaji mzuri, lakini nyuma tulipatia changamoto baada ya kuiona plani hii. Tulipompata mtu alipokuja na hii plani, tukakaa naye kwa pamoja tukaanza kuifanyia kazi, lakini mpaka inakuja kufikia kuwa kwenye usawa ilituchukua muda usiopungua miezi 6. Lakini baada ya kukamilika kwa plani hii katika swala zima la uzalishaji na kuanza kuuza, nasema leo sasa inachukua takriban miezi 9 au 10 hivi. Huu utaalamu alipatikanika ndugu yetu mmoja ambaye yeye aliiona hii taaluma kwa mtu, maana alimuona mtu amebeba jiko lenye mfano huu lakini lenye material ya waya kama hivi. Alitazama ile kitu akajiuliza mara mbili mbili, hivi mimi hapa siwezi kujifunza hii. Lakini kwa bahati nzuri sasa tulivyokuja kukutana hapa akatuonesha alichoona. Kwa ukweli ilichukua muda kuiweka sawa sawa. Ilichukua muda kuitengeneza na kuiboresha, kuhakikisha kwamba imesimama vizuri. Hii hapa sasa inaweza kaingia kwenye matumizi, ilichukua muda. Ilichukua muda. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tunakwenda ndivyo tulivyokuwa tunaenda tunafanya maboresho kupitia kile alichoona yeye.
Mwito Juma, yeye ndiye aliyeleta wazo hili kwa wenzake. Baada ya safari zake kadhaa nje ya nchi, aliona ubunifu huu na hatimaye kuuleta kwa wenzake, na safari ya kutengeneza majiko ikaanza.
Katika mihangaiko ya kidunia, siku moja mimi mwaka 2018 mimi niliondoka hapa nikaenda Rwanda, Kigali. Kufika Kigali, sehemu moja inaitwa Kibungo, mwaka 2018. Nilipofika pale kwenye mambo ya kibiashara, nilipeleka biashara yangu, nikakuta hili jiko la waya linauzwa kule Kigali. Nilikuta Kibungo, nikakuta Kigali mjini. Baada ya kulikuta ili jiko, nikaliangalia, lilinipendeza wastani. Nikanunua jiko moja. Kununua ile jiko moja nikarudi nalo ku Dar es Salaam. Nilipofika huko nikafika nikawaonyesha wenzangu hawa kina Musa, kina Huseni nani, kama jamani, mimi kwenye safari yangu nimekuta kuna kitu cha ajabu kwenye maisha yangu sijawahi kukiona. Kitu gani? Nikaonyesha jiko. Lakini ili jiko kama tunaweza tukatumia idea, tunaweza tukalisuka, na tunaweza tukabuni na sisi kitu kuiga mfumo wa Rwanda. Kwa kweli ilichukua muda mrefu. Kwanza tuliuangalia waya, tukalinganisha ni waya gani. Mwanzo tulidhania labda ni waya za hizi za mifyajio, tukagundua hapana, za mifyajio ni nyembamba mno alafu ni laini. Tukaenda kununua waya hii binding wire, binding kenchi nyeusi zile, tukagundua hapana. Tufumueni kwanza jiko. Tukalifumua jiko, lakini kila tunapofumua tunaona waya mgumu. Idea tu, akili ya haraka, tukasema hata hii Ni waya labda inapatikana kwenye tairi za gari kubwa. Unapolifumua jiko, basi huwa na idea inakuja. Hii ilianza hapa, inazunguruka, ikazunguruka, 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 ikazunguruka hadi mwisho. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kutengeneza kwa waya za mifyajio. Kila tunapotengeneza tunakosea, tunaacha, tunaendelea na shughuli zetu. Mwisho wa siku tukafikia mahala kupatia jiko.
Upatikanaji wa malighafi ulikuwa mgumu, hasa kupata nyaya ambazo zingeweza kutengeneza jiko likawa imara na kuhimili moto. Majaribio yasiyokuwa na mwisho yaliendelea na hatimaye zoezi kukamilika.
Aha, hapo sasa ndo changamoto ilipokuja. Changamoto ilianzia hapo kwenye material, kwa sababu namna ya kuyapata haya material yaliyokuja kuthibiti sawa sawa ndio ilichukua muda na mpaka kuyafikia, kwa sababu yale ya kwanza yalikuwa yanatusumbua kweli, namna ya kuyapata. Mnaweza mkapata taili mkaenda mkalichoma, tujaribu, lakini wakati mnalichoma ule waya unaungua. Mkirudi hapa kuja kufanya kazi, kazi inakataa kabisa. Lakini kumbe kadiri ya siku tulivyokuwa tukienda ndivyo tukawa tunaenda tunapata ile idea kwamba kumbe hapa hapatakiwi kitu cha namna hii, inatakiwa kitu cha design hii. Kwa hiyo kadri tulivyokwenda tunazoea ndivyo tukaanza kuboresha, likaboreka jiko hili, lakini pia na material haya kwa ujumla yakawa yamekaa katika hali nzuri ambayo ikawa haina usumbufu katika kuyapata tena. Lakini hapa katikati tukampata mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anatuchukulia baada ya kuona hii taaluma, na kwake tulikuwa tunachukua vitairi vile walivyokatakata vile maringi yale. Kwa hiyo akatuambia, mimi napeleka kwa Mchina kule, mtakuwa mnapata nini? Waya zilizokwisha kuwa tayari. Kwa yule bwana akawa anatuletea waya. Kila akipeleka mzigo wake anatuletea ule waya.
Kwanza baada ya kujitengeneza tulifurahi sana. Kwa kweli tulifurahi sana. Tukasema unajua kuna kitu kingine dada yangu unaweza ukakifanya ukakiona, lakini ukajiongeza tu idea, ukajua hii baadaye itanisaidia. Ndicho tulichojenga imani yetu hiyo. Baadaye tulivyotengeneza la kwanza, ilivyotoka tu vizuri, wa kwanza nikalichukua mimi, tukatengeneza tena, akalichukua Musa, tukatengeneza tena. Kwa hiyo tukagawana majiko matano hivi hivi unavyotuona tuko watano, kila mmoja apate jiko moja, ili uweze kutengeneza hichi chungu kilicho kizuri, kimependeza, hata wewe mtangazaji unakiona la kinavutia. Cha kwanza kabisa uwe na waya imara. Waya ukiwa laini, changamoto yake ya kwanza, huwezi kutengeneza chungu cha namna hii. Waya utaenda unajikunja, utakwenda umepinda. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba waya huu na ninausuka nani chungu hichi, lazima uwe waya mgumu. Kwa hiyo ukikosea kwenye kutengeneza huu waya wako huu, za kiwandani zikikosewa, basi huwezi kutengeneza chungu kama hichi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni waya uwe imara, lakini ukikosewa tu waya huu, basi chungu hakikai vizuri. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, ukikosea kipimo, basi hauwezi kutengeneza jiko dogo, kwa sababu ni mwanadamu. Unaweza siku hiyo unasema natengeneza size 9, ukajikuta umetengeneza size 10. Lengo lako ni size 9. Kwa hiyo hizo ndio changamoto.
Hapa ni kucheza na nyaya tu, ambapo uwezo wa kujikinga ulikuwa mdogo na hivyo kulazimika kukunja nyaya hizi huku mikono ikipata majeraha. Na hii ilikuwa changamoto kwao ambayo haikuwarudisha nyuma.
Kujichoma kupo, kama vile mfano naweza nikazunguka hivi, mathalan nafanya hivi, kuna hizi ncha hizi unaweza ukafanya hivi, bahati mbaya haijafika hapa, unajichoma. Yani unakuwa unaumia sana mikononi humu mote humu, unaona kama hivi tuna madonda humu, kwa Sababu ya waya. Hizi ndio changamoto zingine katika jiko. Unaweza ukakosea katika kuzunguka hivi waya, unazunguka hivi, baadaye unapita hivi, unakuja hapa, hajafika hapa, unajichoma.
Kuna watu wanaenda kufanya vipimo, sindano inavunjika katika kuchukua damu kupima. Sio mchezo, damu inakauka huku. Ufikia mahala ganzi inaingia mpaka humu. Sasa natazama hii hali, unafikia kwenye hatua hii sasa, unaanza kuhisi kama kuna hali tofauti ya kwenye maungo, japo kwamba ni kazi. Unaitazama mwisho wake inakuwaje. Sasa tupate hata vijana wa kujifunza, hawataki kazi chafu na changamoto nyingi.
Kwa siku kila mmoja ana uwezo wa kutengeneza majiko mawili, ambapo kwa idadi ya timu walionayo ya watu watano, kwa siku 7 majiko 70 yanaweza kutengenezwa na kuingia sokoni. Lakini kinachokwamisha uzalishaji ni kuwa na soko hafifu ambalo bado linawapa changamoto ya namna ya kuwafikia wateja. Jiko mpaka kukamilika hupitia hatua kadhaa, ikiwemo kukunja nyaya hizi kwa namna ya kutengeneza kitako cha jiko, na baada ya hapo nyaya huzungushwa pande zote ili kupata uhalisia wa jiko, na baada ya hapo bati la kupokea majivu huwekwa.
Hatua kama hii naweza nikasema ya tatu au ya nne ya kufunga bati kwa ajili ya majivu. So majivu yanapotoka huku jikoni, yanaposhuka hapa yanalindwa na hili bati. Uimara wa hili bati, yani kutoboka waga ni kazi ngumu sana. Kinachosaidia hili bati lisitoboke haraka ni zile chenga chenga za mkaa zile, kufuatana na hewa ambayo linayo hili jiko, kwa maana liko wazi, hazichelewi, zinapoa. Hili jiko ni tofauti na jiko la udongo, sababu jiko la udongo lenyewe limefunikwa kabisa, lina mlango mmoja tu, lakini hili lina milango mingi sana. Sasa chenga chenga za mkaa zile zinapodondoka hapa kwenye bati hazichelewi, zinapoa. Kwa maana hili bati jiko mpaka linaoza, bati hili halijaathirika chochote. Na kufunga hili bati bwana, kuna changamoto. Yaani ninavyofunga hivi, hii ni pliers, inaweza ikateleza. Ikiteleza zinachoma hizi. Kwa ufungaji hapa ni kufunga kiumakini mkubwa sana.
Kisha maliza hapo, tunakuja tunaweka mafiga. Kishaweka mafiga yanakuwa matatu, unapachika hapa haya mafiga. Kisha pachika haya mafiga ambayo unaanza kama hivi hizo, unaangalia hapa, unakuja hapa, unahesabu hapa, toa. Kitu unachozingatia ili yasiwe, yani yanatakiwa yawe tofauti tofauti. Hili litakiwa liangalie hapa, hili liangalie hapa. Ina maana kuna hesabu hapa unazihesabu, kuna tatu unaacha, na hapa kuna tatu unaacha, na hapa kuna tatu unaacha. Kwa hiyo yanakosana. Yakishakosana, hata ukiweka sufuria yako tayari inakuwa na balance. Yaani nikisema nileke sawa hili nilifuate hili, ina maana hapa tayari kushakuwa na uwazi mkubwa. Baada ukishamaliza mafiga kama hivi, inakuja tunaita mikono ambaye ya kushikia. Unaangalia hapa, unaweka mkono wako hapa.
Gongea kidogo.
Mimi bwana naitwa Bwana Ramadhani bin Yusuf Mng'ombe, ni fundi majiko ya waya. Sasa kufuatana na hili jiko letu, hii hatua ambayo ninaoifikia hapa kupaka rangi ni hatua ya mwisho kabisa kwa ajili ya kwenda kutumia mtumiaji. Hii ni hatua ya mwisho, tunaipaka rangi ile jiko letu kuzuia zile wanasema ile carbon kushika katika nyaya zile, na hata yule mtumiaji au yule mnunuzi ambaye ananunua kwa mara ya kwanza analishika ili asiweze kuchafuka na zile vumbi za ule uchafu ambao uliokuwa tunaufumia. Kwa hiyo tunaondoa ule uchafu wote, tunapaka rangi kuondoa ule uchafu. Kwa hiyo likishakauka hiyo rangi, basi ukigusa hilo jiko ukilishika huwezi kuchafuka, iko vizuri tu. Hii rangi inakaa mpaka jiko linaisha, haiishi, sio kwamba litafutika, hapana. Ina maana hii rangi linakaa na hili jiko mpaka linaisha. Kama ni mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, hiyo rangi bado itakuwepo tu, inakulinda, inalinda hizi nyaya.
Maanake sasa linapokuwa limekwisha kamilika, limekuwa liko tayari kwa ajili ya matumizi, na linapopika hapo bado una uwezo wa kulishika na kuchekesha lile jivu likatoka. Na hata kama umemaliza mahitaji yako, jivu linapokuwa liko chini huku, unashika tu na kunguta hivi jivu lile likaondoka. Lakini jiko hili kama hivi limetengenezwa hivi, huwa ni hatari kwa maji, kwamba linaweza likabadilika lote kuwa jekundu kwa ajili ya kutu, japo kwamba limepigwa rangi, maana hii ndio finishing yake ya mwisho. Ila linapokuwa limekwisha pikiwa japo mara moja, ili jiko unaweza ukawa unaliosha hata kwa maji na unalianika na linakuwa liko vizuri. Lakini pia likiwa na moto, haijalishi mpaka ukamate huku, ili jiko una uwezo wa kulishika hapa na lina moto ndani bila moto huku haufiki, unakuwa na joto la kawaida sana kwa sababu linapumua. Lakini huwa linakuwa na muunganiko kwamba unapoweka mkaa, ukishashika ule moto, ukiweka sufuria ambalo linalokusudiwa kupika kile unachokusudia kupika hapa, ule moto hauna uwiano wowote wa kutoka huku pembeni. Wengi huwa linawatia mashaka kwamba hili linapoteza moto sana. Ni kweli huwa linapoteza moto pale tu ambapo moto umekolezwa alafu hakuna kitu juu. Lakini moto ukishakolezwa, hili jiko namna yake lilivyo, alafu ukatenga chochote ulichotenga hapa, una uwezo wa kulishika hivi likaondoka. Maana kama lingekuwa linapoteza moto huku huwezi kulishika. Maana huu ni waya, waya chuma. Kwa hiyo linakuwa na moto kote, lakini sasa lenyewe hili huku linakuwa lina moto kwa sababu ule unapotenga kunakuwa na mvutano baina ya waya na moto, hairuhusu hewa yoyote kuingia hapa kuja kuleta mahusiano huku. Kwa maana hii inabaki imesimama hapa hapa. Ndio namna yake ya majiko. Na namna ya uwakaji wake, yanawaka kwa nguvu kwa sababu yanasaidizana na waya, na ndivyo linavyopika kwa kasi. Yaani maana yake hili jiko mfano wake ni sawasawa na mtu ambaye anaitumia jiko la gesi, kwamba huwezi kuwasha gesi hapo alafu ukafanya mambo yako mengine, gesi ile inapotea. Kwa hiyo na ili ukishaliwasha basi unatakiwa utekeleze. Maana yake ukiliwasha ukaacha unapoteza mkaa. Sasa moto mwingi unapotea. Kwa hiyo ukiweka mkaa wako hapa na ukishawasha likikoleza, basi kama ni kupika utapika yale mapishi yako yote utamaliza. Haina kuongeza ongeza mkaa kwa sababu waya hizi zinasapoti moto sana.
Huu ni mgahawa mdogo uliopo njiani kuelekea kwenye karakana ya kutengenezea majiko. Mama ntilie huyu anaeleza anavyonufaika na matumizi ya jiko hili.
Hili jiko nililipata baada ya kuwa kwamba haya majiko ninayatumia ya udongo yananisumbua sana. Kila nikinunua jiko natumia siku mbili, siku tatu, jiko limetoboka kama jinsi unavyoliona, ila hapo liko hapo lishatoboka. Sasa kwa baadaye nilikuja kukutana na kaka mmoja anauza majiko. Nikawa nimemuulizia nauza bei gani, akanieleza. Nikawa nimelinunua hili jiko nilinunua shilingi 13,000. Tangia nimelinunua hili jiko nimenunua mwezi wa 8, lakini mpaka sasa hivi hili jiko nimeamua kulipenda. Mpaka hapa nilipo nategemea kwamba nikirudi nyumbani nipelekee familia yangu na mwenga wangu nimpelekee hili jiko na yao anatumia, na mama yangu nimpelekee hili jiko anatumia. Nimelipenda kwa sababu hili jiko kama jinsi unavyoliona hapa, Natumia mkaa kidogo. Nikinunua mkaa wa shilingi 500, napikia maharage yanaiva. Nikinunua mkaa shilingi 1000, napikia maharage, napikia wali na mboga zingine. Yaani kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa nalikisia kwamba labda nikishika hivi naweza nikaungua. Hapana, yani naweka mkaa tu nawasha, yani linawaka vizuri, tena ninapeleka moto kwa utaratibu, tena vizuri tu kama jinsi unavyotumia jiko la gesi. Kwa hiyo hili jiko nimeamua kulipenda kwa kweli. Ni lizuri, haliharibiki, na kama ikiwa limechafuka kama hivi, ninaliosha na sabuni. Ninapokuwa nimeosha vyombo na lenyewe ninaliosha afu naliweka kwenye jua. Yaani nakuwa safi tu. Yaani nimelipenda. Sikufundishwa kwamba linaoshwa, lakini mimi niliamua kufanyaje kuliosha kufuatana kwamba mimi sipendage vitu vichafu vichafu. Hata hapa nikilitoa hapa nikilifikisha nyumbani ninaliosha na yanika kwenye jua. Nimelipenda kabisa, hata kusafiri unaweza ukasafiri nalo. Hapana, alimalizi moto. Kusema kwamba eti linamaliza moto, isipokuwa kwamba unapokuwa umeweka ule mkaa linawaisha kuivisha chakula kwa muda unaotaka. Lenyewe kweli linawaka haraka. Ina maana kama kusema kwamba linamaliza mkaa, kama ukiweka ule mkaa ukaliacha ukaenda ndani ukaenda kukalia mambo mengine, unaweza ukakuta kweli huo mkaa umefanyaje, umeishiria. Lakini kama ni kusema kwamba umewasha jiko na unaweka vyakula vyako, unawahi kuivisha, unawahi sehemu unakoenda. Lenyewe kwa kweli linawahi kuivisha. Tena mimi nimelipenda kuzidi kama lile pale, na hisi kama lile linachelewesha. Hili nimelipenda kwa sababu ninapomaliza kupika, nikimwaga ule moto, jiko linapoa, naingiza ndani ambapo haliwezi kuzuru hata watoto.
Haba na haba hujaza kibaba. Kidogo wanachopata hufaidika na familia zao na hasa kupata mahitaji yao ya kila siku, na huenda huko mbeleni wakanufaika zaidi kwa ubunifu huu ambao unahitaji nguvu na akili timamu.
Ni si muongo, hii kazi inanisaidia sana kwa huu udogo udogo wake huu. Na vijana wangu wako shule mimi, kuna mmoja yuko form 3, mwingine form 1 na mwingine darasa la 7 sasa anakwenda kumaliza mwaka huu. Lakini taratibu zote zinazowafanya wawe shule zinatokana na hili jiko. Kwa siwezi kusema kwamba, yaani natumia lugha ya kusema kwamba kazi mbaya chafu, kwa muonekano wa vijana wa sasa kwamba hawezi kukubali kuja kufanya kazi chafu. Lakini kazi iko vizuri. Iko vizuri. Ni ngumu kweli kwa sababu kila kazi ni kazi. Hakuna kazi iliyokuwa nyepesi.
Awali nilikuwa nasafiri sana, naiacha familia yangu na kwenda mwezi mzima, miezi miwili, lakini nanufaika na kukaa nyumbani, kutulia na familia yangu, kuona watoto wangu, na vile vile kuwa kwenye umoja. Kile ninachokipata hakigawanyiki kwenye mambo ya nauli, gharama za nauli. Kwa hiyo kile ninachokipata nanufaika na kukaa tu nyumbani, nimeridhika nacho, tofauti na safari nyingi. Unajua kuna watu wanasema safari nyingi za maskini ni za bure. Sasa mimi sikupenda safari zangu nyingi ziwe za bure. Gharama ya usafiri inakuwa ni kubwa. Sasa nikiwa nimekaa hapa tapata hii shilingi 5,000, 10,000, 15, 20, lakini nitaipangia budget, lakini nikiwa na familia yangu. Kwa hiyo nimeona ni bora nikae chini zaidi ya kutembea. Hayo ndio manufaa yangu nilionayo. Pamoja na yote, ndugu mtangazaji, kwa tunakuomba sana tufikishie salamu zetu kwenye uongozi wa juu, watuangalie na sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kwa sababu tunahangaika sana. Watutazame, watutembelee, kwa sababu Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anahimiza makundi ya vijana, wazee, nani, yani wajasiriamali. Kwa hiyo watuangalie sana. Basi ni hilo tu ombi langu.
Tukisema kwamba hakuna kazi, twajidanganya wenyewe. Kazi za kufanya zipo, ila changamoto ni kuziona fursa hizo za kazi na kuzitumia bila kujali mwonekano wa usafi ama uchafu wa kazi hiyo. Jina langu ni Mkwaji Masatu. Tukutane tena katika Kazi ni Kazi.